Huku vita dhidi ya utumizi wa muguka katika kaunti tatu za eneo la Pwani ikiwemo kaunti ya Mombasa, kaunti ya Taita Taveta na kaunti ya Kilifi vikishika kasi, viongozi wa kidini, viongozi wa kiserikali pamoja na wakaazi wanashinikiza serikali kuandaa mazungumzo ya pamoja ili kujadiliana jinsi watakavyosaidiana kuangamiza utumizi wa mihadarati katika eneo la Pwani.
Nataka kumwambia president ya kuwa aangalie, sisi tunalia siku zote, sisi tuliandamana tukalia tu, kabla yeye hajakuwa president na mpaka kesho bado tunalia. Tunataka kuokolea watoto wetu, vijana wetu. Leo wao wakisema hii ni cash crop, hawajali, wajali maslahi ya upande mmoja, watufanya sisi tuwe wanyonge. Basi tumesema hatutokuwa wanyonge kabisa. Tumeamua na tushaamua na tutaendelea, hatutokubali kurudi nyuma kabisa mpaka tuhakikishe sisi hatutaki haya mikongaa ingie kwetu pwani, miraa na mongoka. Na hatusemi mongoka na miraa peke yake, ni hard drug zote.
Hata hivyo, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kaunti ya Mombasa wamesisitiza kwamba vita hivi visiwe vita vya kisiasa, bali vilevile wamewasihi wanasiasa wanaunga mkono mrengo wa UDA kuunga mkono wenzao ili kupiga vita hivi vya mihadarati kaunti ya Mombasa na eneo la Pwani kwa jumla.
La muhimu zaidi ni kwamba viongozi wetu waweze kuungana. We do not want to see viongozi wengine wakitumia hii legal excuse, oh, kwamba hii swala iko kotini, kwamba swala hili lazima National Assembly. Yes, we are aware of all that, but this is an issue that is affecting our people and this is the timely period for us to converse deeply into this. Kama kuna watu wamepeleka bill Senate, what are our people, what are our politicians doing in this region? Tumeona watu wengi hapa huwa wanaongea mambo mengi tofauti tofauti. Muhammad Ali, where are you? We are not seeing you. We want to hear your position on this matter. Hassan Sarai, where are you? We want to see you. We want to hear you.